Tupo katika tarehe 5 na ni juzi tu hapa kulikuwa kuna sikukuu, ilianza Christmas na kisha mwaka mpya. Ni sikukuu ambazo kila mwaka huwa zinafanyika, na katika hicho kipindi watu wengi hasa mijini kama hapa Dar es Salaam hutoka na kurudi kwao kula sikukuu, then wanarudi. Na maarufu zaidi kwa safari hizi ni kwa wale ambao wanatokea Moshi. Tunafahamu jinsi ambavyo watu wanataniwa Wachaga kwamba wanapofika muda kama huo wanarudi Moshi kwa ajili ya kuhesabiwa maeneo ya Kishumundu, Uru, Rombo na wapi kwa ajili ya kuhesabiwa, then kupata baraka za wazazi, mabibi na kadhalika. Kwa hiyo hapa katika stendi ya Ubungo huwa patashika nguo kuchanika. Mabasi mengi huwa yamejaa abiria, kwa hiyo inabidi wai mapema. Lakini wale wenye magari yao ambao wanaweza kwenda binafsi basi ni sherehe tu. Sasa kurudi pia ni mbinde bwana. Kuna habari hii nimeipenda sana ambayo nimeiona katika website ya Mwananchi ambayo inazungumza jinsi ambavyo abiria Kilimanjaro wanahaha kurejea mijini kwa sababu usafiri ni wa shida pia. Mamia ya abiria katika kituo cha mabasi cha Moshi wamejikuta wakishindwa kusafiri kama walivyotarajia kutokana na uhaba wa mabasi unaotajwa kuchangiwa na wingi wa watu wanaorejea mikoa mbalimbali baada ya kumalizika kwa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mwenyekiti wa wakala wa mabasi wa kituo cha Moshi, Wile Tuli, alizungumza na website ya Mwananchi na akasema kwamba abiria wamekuwa wengi kwa kipindi hiki ukilinganishwa na miaka iliyopita. Huenda wameenda wengi zaidi kuhesabiwa Moshi. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba mabasi ni ya shida, abiria wanahaha kupata mabasi ya kurejea mijini. Na vile vile unajua inapofika stage kama hiyo basi mabasi yanakuwa na take advantage, yanaongeza nauli, kitu ambacho sio sahihi. Kuna abiria mmoja huyu amenukuliwa, anaitwa Dismas Mfoi, anasema hali ya usafiri hapa stendi ni ya shida, Sumatra ilitazame hili kwa kweli. Kwa hiyo mimi sikuwa najua bwana, kumbe hata wakati wa kurejea pia baada ya sikukuu kuisha, kumbe Moshi pia usafiri unakuwaga wa tabu sana. Kweli Sumatra inabidi waangalie hili kuweza kusaidia abiria.